Oa, Tisha. Bro Tisha. Oa Mnyamwezi. Vipi babu, unakuaje?
Oya vipi?
Ah, bro Tisha mnyama mwenyewe. Music man.
Niambie mwanangu.
Unakuaje mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Unaona nini Mnyamwezi nini?
Unyama si unajua ile tujichili mwanangu.
Bali mwanangu, oa sikia sasa. Sikia mwanangu, kwanza nakwambia mwanangu simu zangu hujaziona. Piga simu mara ya kwanza, nimekupiga mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne missed call zangu uzione ndugu yangu. Siku hizi mwanangu anivimbia na kuona shakula amira anavimba sasa na anajiona yeye fresh yani. Au sio?
Unachonga ngenga sana mwanangu.
Mimi tena.
Sikia ngwambie, mimi mwanangu nilikuwa kuna issue nafanya hapo mara moja, afu simu yenyewe nimeweka mbali, nimeweka chaji.
Oa sikia sasa mwanangu, mimi nataka mazingira yangu yani. Mambo fulani yani kodi zile nini, maplova, t-shirt, beli, cap, pama nini, track, yani si unajua raba kali, sandals ni ninge zangu kati mwanangu, si unajua mambo yangu mimi si unajua yani king'aa kwa bring bring watoto wazuri ndio ile.
Ah. Ah, yani ile kimtelezo si unajua ile.
Asa kwa unaonaje mwanangu? Eh? Fanya mazingira basi.
Uvae tu uongo.
Fanya mazingira basi ndugu yangu.
Hivi hivi tu uteleze nazo. Wewe mwanangu sikia ngwambie kitu kimoja. Wewe unajua mwanangu unafeli sana mwanangu. Alafu ujue mwanangu mimi nakuangalia. Usione mimi nimekaa kimya, habari zako mimi ninazo.
Habari zangu.
Wewe unayumba sana mwanangu wewe. Wewe unakuja hapa unachukua nguo, unazitimba. Umeona nguo zinarudi leo hazieleweki mwanangu. Mara mwisho kuchukua nguo tumesumbuana kinoma, afu unakuja unaletea hapa nguo zile zimeharibika, unazitimba sana.
Hivi sura yangu hii, sura yangu hii.
Zikirudi hapa mwanangu hazieleweki. Wewe hapo.
Tisha wanikosea ndugu yangu. Afu wanaume sasa tuishi hivyo. Sio leo vizuri, wanaume sasa tuishi hivyo. Watu wa kike wanaongea ongea kama dada zao, tumia watoto wa kike sio watoto wa kiume. Wanakuja kupanga maneno na kabisa unakaa kabisa unaamini eti Kido sijui kafanya hivi. We nini mwanangu, ni bless mwanangu mimi nikaishi.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza mwanangu.
Kwa tunakula ngapi? Una kijiroho mshikaji wangu. Ngoja ukaishi kweli.
Mimi mwenyewe naona naisha kugea, wewe sijakugea mizigo, sijakugea nguo wewe mwanangu.
Sema nini? Sema nini? Sikia.
Wewe umeenda kule mtakati kwa designer fulani, umeenda kuchukua nguo, umemrudishia zimefuja nguo mwanangu. Afu sikiliza, mimi mwanangu wewe sikia, mimi nishakuwa brand nyingine.
Hapo tayari.
Mimi navalisha sasa hivi kina Chino, kina Chino Wana Man, kina Poshi, kina Mario, kina Badi, kina Roni. Mimi siwezi kugea nguo.
Kwa mimi siwe kwa maneno, sio? Siwe kwa maneno.
Wewe jau mwanangu, kama vipi hata mpunga hapa. Tuongee, mimi nikugee nguo.
Mimi mpunga mimi sikupi. Wewe mwanangu afu mimi mpunga mimi sikupi.
Baridi, kama hamna mpunga alafu nguo hamna.
Sema nini? Hizi hapo.
Baridi.
Tunakatana kibisho sio?
Freshi.
Wewe ukifuata kwenye msiba wako mimi siji. Mimi nakwambia kabisa mwanangu. Yaani wewe kama wewe mtoto kwa maisha yako, ah sio maisha huo ushamba.
Wewe sikiliza mwanangu.
Unashoshwa masikio, nenda bwana, nisikie nini babu.
Wewe hapa kwangu upati chochote.
Jikatae bwana baridi, nenda kununua mwanangu.
Wewe koroga uji tu.
Maduka yenyewe si hapo kibao tu.
Wewe koroga uji tu. Kazime kwa betri. Wewe vipi wewe?
Shemeji yako.
Haya vipi kutugongea mlango kama ugomvi?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Nataka nini?
Shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana.
Kwa hiyo kama unaniheshimu.
Yaani kabla sijaongea mengi, naomba mtoe mke wangu niondoke naye.
Eh? Wewe unaumwa wewe. Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Sio unaikunjia sura, unajisikia unachokiongea?
Shemeji. Ujue wewe na mke wangu mna michezo vyenu eh? Maana mnacheza vikoba, mama mnacheza michezo ya elfu moja moja ile mnaweka, ndio maana nikitoa pesa ile ubwabwa na nyama ananipikia tembele kwa sababu michezo yenu. Na nimefika nyumbani kule, nimeambiwa kaje huku kwako, alafu nakwambia naomba mke wangu, ananiambia naomba mtoe mke wangu shemeji yako.
Hivi wewe una akili kweli? Ah? Wewe mke wako umemweka humu ndani? Au wewe mke wako kuona urafiki na mimi ndio imekuwa tatizo?
Shemeji. Kwani hapa tunagombana?
Sio tunagombana. Huyo mwanamke wako umeniwekea humu ndani, eh?
Basi. Nisamehe mimi.
So nisamee, fanya uende. Si unanielewa?
Basi.
Muone kwanza miguu ile pinde kama banio. Na usirudi tena hapa, nitakuitia mwizi na kanzu yako kama unaswalisha masuni.
Una bahati wewe.
Na bahati, wewe ndio mwenye bahati mbwa mmoja. Na nikuone tena nyumbani kwangu.
Una bahati, nakwambia una bahati wewe.
Unaniharibia siku tu hapa. Na usirudi pumbavu mmoja.
Mjomba vipi?
Safi.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi za huko?
Ah. Huyu bwana, huyu bwana, huyu. Ah.
Vipi mpokelee tu, eh?
Mm?
Inaita?
Ah. Kitobo. Vipi ndugu yangu? Ah ah. Ah, sasa bwana ngoja nikwambie kile yani vyumba vyote vimejaa maji ndugu yangu, hawezi kupangisha, maji yamejaa mpaka kwenye linta kule, hawezi kupangisha hata kidogo. Mwenye nyumba kashachomoa bwana, ile nyumba hatuwezi kupangisha. Mimi nilimwambia bwana, au sio bwana, ile nyumba ile choo kimepasuka, komi maji imetoka imeingia mpaka kwenye vyumba bwana.
Mjomba.
Ah, mimi nimwambia kweli, ile kitabu anazingua huyu, anazingua.
Mjomba, anazingua mjomba. Unajua?
Ana mambo ya ajabu ajabu. Eh.
Asa ngitoa macho.
Dari Kitobo. Basi sasa ndugu yangu bwana, kuna nyumba moja ipo baharini pale tutapangisha. Eh, ipo ufukweni tutapangisha pale ndugu yangu. Haya. Bwana ndugu yangu Dari Kitobo ana matatizo kweli.
Wewe mjomba.
Eh.
Mbona anapia siku hizi yani kuna mtu anaitwa Kitobo, ndio majina ya Kibantu.
Yaani majina yetu si madalali.
Wewe mjomba, wewe udahali umeanza lini? Nasikia hapo unataka kupangisha paka mtu kwenye bahari sijui
Sasa si bora Kitobo. Kuna mtu anaitwa dalali cha nyuma. Eh, yupo pale Ilala Bungoni. Maarufu kweli kweli pale. Eh, sasa mjomba, mimi kilichonileta na azana hii inalia muda wa kuswali.
Mjomba.
Mjomba bwana, tabia yako mtaani imekuwa gumzo.
Tabia yangu, tabia gani?
Ah, nakwambia ukweli. Tabia yako imekuwa gumzo. Nasikia sasa hivi unachukua kila rika.
Kila rika
E, mtoto wewe, bibi wewe, kilema wewe, wanafunzi wewe.
mimi mjomba.
E,
Wewe maneno yao umesikia wapi mjomba?
mimi mtu mzima nimezaliwa jua na ani, nimezaliwa kipindi ambapo jua halitoki.
Mjomba mbona muongo, jua litoki. Wewe Mungu mjomba. Okay, tuachane na najua nidanganya mjomba. Unajua walimwengu washazoea kuyasema ya kwao. Sawa? Mjomba, mimi nahukumiwa kwa kosa ambalo sio la kwangu. Yaani mjomba, nikwambie kitu kimoja, watu ukishana na mimi jinsi nilivyo hivi, basi watu wanakuwa wanashoboka wenyewe, maneno maneno kibao, sio nataka si mimi si yani sielewi yani mjomba. Ah, maneno tu. Alafu katika hali watu wanaongea walimwengu napenda sana kuongea. Bora wali wao wali nyama kuliko walimwengu, nimeamini yani. Nyama unazitafuna fresh. Walimwengu sio watu mjomba. Mimi nakwambia.
Mbaya zaidi unaenda mpaka king'asti. Kweli mjomba wangu wewe king'asti, unang'astiwa.
Mimi mjomba. Mimi mjomba King'asti.
Mimi kitu ambacho nachojua, dada yangu alikupa jina la Ali Muhammad Mbarakashuku, lakini cha ajabu unaitwa King'asti. Mjomba, hilo jina unaitwa wapi? Mimi dada yangu hajakupa jina kama hilo.
Mjomba, hayo unasema sio kweli.
Sasa tusiongee sana, mimi naomba mjomba ujirekebishe. Mjomba, dunia hii mitandao imekuwa mingi sasa hivi, mara utajikuta upo TikTok
Mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
ukutane na kina jamaa fulani wanajiita akina Lui, wao kwa mitandao kusambaza connection za watu hapo vizuri. Shauri yako mjomba. Ehe.
Mjomba, nikwambie kitu kimoja bana. Mimi sio hivyo unavyofikiria. Na ndio maana nakwambia kuna kauli wanasema bora wali nyama kuliko walimwengu. Sawa?
Ehe. Mteja kishapatikana hapo. Kafika ngapi? Chumba na sable. Eh? Mjomba, baadaye.
Mjomba.
Nakuja bwana.
Mjomba, mjomba.
Nakuja.
Mimi mjomba. Wanadamu bwana, yani mimi King'asti, mimi sijui nalelewa, mimi si yani wamekosa kuongea mimi mpaka kunihukumu kwa vitu vya kipumbavu kweli? Mpaka mjomba wangu anakuja kujua.
Wewe umekuja hapa?
Vipi kwani mbona fresh?
Wewe si nilikwambia usije nyumbani, si unajua saa hizi mchana.
Mimi nimepiga sana simu.
Fresh wapi wakati mchana saa hizi macho ya watu, sina kwambiaga usije mchana.
Sawa, ila mimi nimepiga sana simu baby, nimeona uko okay. Sasa mimi nitafanyaje umeona? Nimeamua nije. Hapa yenyewe hata hamna atakayewaza chochote. Mimi nipo katikati kwanza, mtu akiniangalia, wewe mwenyewe unaonaje? Kwenye utu uzima sipo, kwenye utoto sipo. Hapa mwenyewe mimi mwanafunzi shega tu, una wasiwasi gani?
Haya, niambie shida yako.
Da, mimi sielewi, unajua hapa mimi sina hela nauli. Umeona? Natakiwa niende studio kule kwa wanangu nikawavalisha na video yao. Akina Chino wana man, Papi wana man, Toshi wana man.
Isambe, oh, wale pale. Fanya hivyo basi nauli.
Yaani hapa hiyo hela ndani sina. Ila ipo.
Haipo.
Kuna hela zangu za vijola huko nikienda kunaniliu tu kupitia pitia tu nitakutumia kwenye simu.
Yaani mpaka uanze kupitia vijola, yani nyumba hadi nyumba. Mbona hata.
Yaani mimi wameniahidi ni leo lazima watanipa tu. Si unajua mimi nilivyo kwanza.
Basi fresh, fanya hivyo basi.
Yaani mimi wakinipa tu bibi yangu hata usijali mimi nakutumia chapa. Yaani sasa hivi yani mimi nikitoka hapa navaa viatu pale hivyo yani.
Hapo umetisha, ndio maana nakupenda.
Naondoka.
Au vipi?
Hata mimi nakupenda bwana.
Basi poa.
Haya poa baadaye.
Ona, elewa ujue baba.
Yaani tegemea mimi nakutumia.
Kwenye simu.
Nitakutumia kwenye simu.